Na kwa vipi na kuaje mwana mfamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Malaika. Leo bwana nimeamua kupita kwenye page yake huko, na sasa hivi bwana hayuko zake Dubai, yuko Zanzibar. Hawa wanawake bwana ambao kidogo wamebarikiwa sura na uzuri, wanakula sana bata, wanaongoza sana kwa kula bata. Mimi nakuwa najiuliza, kumbe ukiwa mzuri bwana, unakuta pesa ipo tu eti. Kwa sababu wanawake walio wazuri wengi, unakuta bata ni kama lote. Unakuta masponsa ni kama wote. Unaona bwana. So maanake mpaka mtu kuja kwenda kufanya surgery na nini, maanake pesa ipo, kwa sababu hapo unaambiwa ukishafanya surgery lazima wewe pia unahudhuria kliniki. Na kliniki si hapa Dar es Salaam. Of course Dar es Salaam sasa hivi Muhimbili kuna kitengo sijui hicho, lakini mara nyingi ni kwenda Uturuki kule kule ulikofanyia surgery, inabidi sasa unaenda pia kufanya check up zile, unajua zile check up, ili usije ukakaa kumbe bwana mwisho pale ulipofanyiwa surgery tayari kuna kansa imeshaanza kuota, alafu wewe upo tu umekaa umekalisha makalio hapo, mwisho wa siku inakuja unakufa kizembe. Unaona bwana. Kwa hiyo inabidi unaenda kufanya check up. Hata Mange Kimambi pia alisema kwamba si tu wa makalio, hata wale ambao walifanya surgery ya matiti inabidi pia wao wanaenda kufanya check up mara kwa mara ili kuwa makini, kwa sababu muda wote saa yote kansa inaweza ikaota. Kwa hiyo ukiwahi mapema, maana yake kuitibu inakuwa ni virahisi zaidi. Huyu akaja akasema Malaika by the way aliposti video kwenye akaunti yake Instagram akiwa katika kimuonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Tumbo ni hamuna, ila uauau ndo lipo la kutosha. Hapa naona yuko Zanzibar akiwa na familia yake, wana enjoy. Wana enjoy, wana enjoy, wana enjoy. Alafu hapa tu akaja akasema kwamba morning color is not night color. Unaona bwana kwamba rangi ya asubuhi si rangi ya usiku. Hashtag Zanzibar, hashtag happy life. Unaona bwana kwamba rangi ya usiku sio rangi ya asubuhi. Yuko Zanzibar ana enjoy maisha. Huyo akaja akasema kwamba aliyekufanyia surgery alikuwa field, akaweka emoji ya kucheka. Kwamba bwana aliyemfanyia surgery huyu mwanadada Malaika, je, alikuwa field au alikuwa ni mzoefu? Yakaja akasema kuna kufa jamani, mtu mbele za watoto wako, mbele za watoto wako navaa hivyo, binti wa Kiislamu kabisa, ukifa kama sisi waenda mwambia nini Mungu wako? Unaona bwana. So huyu hapa anamwambia jamani tuishini kwa tahadhari kwa sababu kuna kufa. Anamwambia Malaika bwana kuvaa hivyo mbele za watoto sio poa. Anasema ukifa utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Yeye akaja akasema fanya eneo kuhusu ndugu yangu, achana na watu wa mitandaoni. Yeye akaja akasema basi jifunze kuandika vizuri ili nijue umeandika nini. Yeye akaja akasema kwamba hapana, ni Uturuki, ukubwa wa kalio uendane na mapaja. Unajua beauty is not about, kwamba sio kuhusiana na proportionality ya body, always nature stands. Anasema hapa tumepigwa. Unaona bwana. So huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba ukubwa wa makalio ya mwanadada Malaika hayaendani na miguu. So anasema uzuri sio kuhusiana na ukubwa wa kitu sehemu fulani, lakini inatakiwa ile proportional iwe nzuri, uwiano uwe mzuri. Kama mguu, wowowo linakuwa kiasi fulani kutokana na kulingana na mguu, kifua chako kinakuwa sio sehemu moja inakuwa kubwa alafu nyingine inakuwa ndogo. Huyu akaja akasema Momo shikamo, aisee ulikuwa unakojoa pazuri kaka. Huyu akaja akasema muwe mnaelewa jamani, muwe mnaelewa jamani, Momo alishamwacha zamani, msiwe mnamtaja hapa. Huyu akaja akasema lazima tumtaje, alikuwa anakojoa pazuri. Haya bwana, hawa ni watu ambao wamejawa na tamaa za kimwili, ndio wenye maneno kama hayo, ulikuwa unakojoa pazuri, unakojoaje pazuri? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nina dawa ya kurefusha watu wafupi. Anasema njoo DM chap nikurefushe. Huyu akaja akasema da, ila watu jamani mna nini lakini. Akaja akasema Malaika cute jamani, I love you. Yakaja akasema kwamba everything too much is harmful. Kwamba bwana kila kitu kikiwa ni too much, Kinakuwa ni inakuwa inaharibu, inatoa radha. Unaona bwana, inakuwa ni mbaya. Ya kwa manake Malaika wowowo lake hilo liko very very too much. Kwa manake imekosesha radha. Akaja akasema kwamba kwani hayo makalio yanafanyaga nini mama? Yanafanyaga nini mama? Hafanyi chochote zaidi ya kuvutia. Kuvutia wanaume. Unaona bwana, kuvutia mwanaume, kuwa na muonekano fulani kwa mwanaume. Kwa sababu mwanaume anapotafuta muonekano ni anatafuta muonekano kwa mwanamke. Mwanamke anapotafuta muonekano anatafuta muonekano kwa mwanaume. Kwa maana yake mwanamke anapotafuta muonekano fulani maana yake ni kuvutia mwanaume. Mwanaume akiwa gym, akiwa wapi, maana yake ni kuvutia wanawake. Kwa ndio iko hivyo. Kwa maana yake hapo makalio ni kuvutia mwanaume. Hasa pia ukijua tena kuyatumia na kwenye bed na nini, safi, mambo yanaenda. Huyu akaja akasema kwamba wowowo kubwa na dogo. Anasema kwamba du, hizi surgery Mungu mwenyewe anajua. Kwamba huyu hapa yeye ameweza kuchunguza kwa makini akagundua hapa hapana ise. Kuna wowowo kubwa na wowowo dogo. Kuna wowowo kubwa na wowowo dogo. Huyu akaja akasema halafu nisikie jitu eti linataka kwenda kwa Wasudani. Subutu, mali kama hii unamwachia nani ise? Huyu akaja akasema ila kuna namna huyu dada wowowo limemzidia na hapendezi tena. Naona bwana, so huyu hapa anasema kuna namna fulani ambavyo huyu dada Malaika wowowo lake limemzidia na halimpendezei tena. Huyu akaja akasema kwamba mi hapa natulia naridhika. Anasema bro, nyashi oh nyashi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Mungu anaumba jamani. Akaja akasema hapana, sio Mungu ni Uturuki. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.